Good morning, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Wasiwasi mkubwa umeweza kuibuka baina ya Wakenya baada ya Rais William Ruto kuweza kushikwa na ugonjwa huu wa ghafla siku ya jana. Akiwa katika nchi ya South Korea, Rais William Ruto aliweza kupakia picha hiyo unayoitazama kwenye skrini yako, lakini kilichoweza kuvutia hisia na kuzua wasiwasi baina ya Wakenya ni miguu na mikono yake Rais William Ruto iliyoweza kuonekana ya kuwa imeweza kufura kupita kiasi na ambapo si jambo la kawaida. Uvimbe huo ulioweza kutokea katika miguu yake Rais William Ruto, kama unavyotazama kwenye skrini yako, ni ugonjwa unaofahamika kama oedema unaosababishwa na safari za muda mrefu na kutotulia mahali pamoja. Na hata hivyo, inasemekana ya kuwa hii imesababishwa na safari za mara kwa mara na safari ya muda mrefu ya hivi majuzi kutoka Kenya hadi Kongo na South Korea. Hata hivyo, kutoka kwa wandani wake William Ruto waliweza kuzungumza na kusema hivi: "People should relax, our preso is safe and sound. The swelling of the hands and feet is oedema and it is normal when you travel for long distance and you stay immobile. Unadhani kutoka Kongo hadi South Korea ni kama kwenda Kolenyo?" Waliweza kunukuu wakisema hivyo. Hata hivyo, mitandaoni Wakenya waliweza kutoa maoni tofauti tofauti, wengi wakiweza kuibua wasiwasi na kushikwa na wasiwasi kuhusiana na hali ya afya ya Rais William Ruto. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na uvimbe huu ulioweza kumtokea Rais William Ruto kwenye miguu yake na mikono yake? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.